Naomba mzingatie hilo. Mwanamke anapenda kusikia, mwanaume anapenda kuona. Magdalene, leo umejipamba unameremeta, na mwanaume anapenda kuona. Anavyokuona hivi anapenda. Juliet, leo umejipamba vizuri unameremeta, mwanaume anapenda kuona. Naomba ujiweke vizuri hivyo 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 hivyo. Ukijisahau hii Omoya kachomngani ati wagonza barengize torengia wawe. Wewe unayependa ambao umejipamba vizuri, kwani usimpambe wa kwako? Lucas, bwana Lucas, mpamba apambike. Bwana Sebastian, mpamba apambike. Lakini wanaume wanapenda kuona. Kwa maana msichana hapa akipita, mwanaume lazima ageuke. Anapenda kuona. Mwanamke anapenda kusikia. Mpe nyama ya ulimi. Bwana Lucas, mpe nyama ya ulimi, anapenda kusikia. Asitoke saruni usemi neno lolote. Ametoka saruni, yani hujasema neno lolote, yani unasema nywele zimependeza, hujasema neno lolote. Umeisha. Sebastian. Mwanamke anapenda kusikia, mpe nyama ya ulimi, mpe maneno mazuri, mpongeze, sema vizuri, sema naye, ongea. Anapenda kusikiliza, ongea. Kama hujaongea haiwezekani. Ya pili, tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Wanawake wakikutana wanaongelea familia na watoto. Wanaume wakikutana wanaongelea siasa, wanaongelea mpira, wanaongelea miradi. Wanaume wakikutana lazima jambo la kwanza ni kuongelea siasa zinaendaje, mpira, Arsenal vipi, Yanga, Simba. Lakini wanawake wakikutana, angalia katika Biblia, Bikira Maria alipokutana na Elizabeth, Elizabeth akasema uliponisalimia kitoto kichanga kimeruka tumboni mwangu. Yaani ni mambo ya watoto tu, kitoto kichanga. Yaani wanaongelea familia, wanaongelea watoto. Ndio maana hata wanawake wapati sana ugonjwa wa moyo katika mambo ya familia, kwa sababu wanaongea. Ongea usaidiwe. Mwambie jirani yako ongea usaidiwe. Wanaongea. Tofauti ya tatu, mwanamke anapanga mambo yajayo, anapanga mapema. Yaani ni usipoziba ufa utajenga ukuta. Lakini mwanaume apangi haraka, anaongoja dakika za mwisho. Kwa wale ambao mlisomeshwa na wazazi wetu, mkumbuke wakati wa kulipa nani school fees, mwanaume anahangaika wiki ya mwisho, na anahangaika. Na anahangaika. So wanaume tabia yao yani hawaendi, lakini mwanamke atapanga mambo yajayo, anafikiria mbali, ataanza kuongelea school fees bado huko muda mrefu. Lakini mwanaume dakika za lala salama ndio anahangaika. Hiyo ni tofauti ya kijinsia. Kwa hiyo mwanamke akianza kukwambia mipango ikoje, msikilize. Hiyo ni tofauti. Lakini tunataka leo Mungu atawajalia watoto. Naomba majambazi waliofungwa magerezani walikuwa watoto wadogo, mama zao na baba zao waliwapenda, waliwabusu. Jambo gani limetokea? Wamebadilika, wamebadilika. Unaweza ukampenda sana mtoto anayepata A darasani, lakini huenda hatapata A ya maisha. Huenda amepata division 1 ya darasani, lakini huenda hatapata division 1 ya maisha. Unaanza kuwatenga watoto. Huyu wa division 1 unampatia hata kipande cha mnofu ambayo ni agano la kale, size ya agano la kale. Huyu anapewa size ya agano jipya. Bona bana, bona bana, mwambie jirani yako bona bana. Wote ni watoto. Baba yake akaanza kukatukana, toka hapo fisadi shenzi, fisadi la nyama, tapeli la nyama. Katoto akasema, baba, ongea kwa sauti ya chini watu wasijue kama ulivyonilea vibaya. Imani yako uliorithi kwa bibi yako, kwa nyanya yako na kwa mama yako. Bahati mbaya kumtaja baba kwa sababu unyokoromi ole kwa nyoko. Muwe watu wa sala, muwe watu wa kushauriana. Naomba nyinyi mabesti, kabla mambo yajaenda mbali, muwashauri. Tunaelewana? Muwashauri. Pendaneni, tieni.
Mambo yamebadilika siku hizi. Kikubwa ni uaminifu na kusameheana. Maneno tulikwambia sana. Hayo maneno mtayarudia sana. Nisamehe. Unasema eh? Unasemaje? Unasemaje? Nisamehe. Na waomba muwe mnawasiliana. Msipowasiliana, jambo dogo msipowasiliana mkaanza kufichana, mambo yatajengeka. Wengine unakuta wana vitabu vya benki ama accounts tatu. Ile nani anaficha. Anaficha. Kale kakakadi anaficha. Unajua kwamba ana account moja. Hapana, muwasiliane. Leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Leo